Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kama vyombo vibovu tulete vyetu, kwa kutuneemesha kupata nafasi kama hii, hii nafasi adhimu ambayo Mungu ametupa kuweza kukusanyika katika mikutano kama hii, si kwa lengine isipokuwa ni kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, si kwa lengine isipokuwa ni kuonyesha umuhimu wa kufata maneno ya Mwenyezi Mungu. Tukakusanyika katika sehemu kama hii, unakuta walimu katika sehemu mbili au pande mbili ni walimu wa Kiislamu na walimu wa Kikristo. Lakini mimi sitaki ibaki kwamba ambao wako hapa ni hao na wengine wasihudhurie. Tunasema ni mkutano ambao unahitajika wapatikane Waislamu, Wakristo, Hare Rama, Hare Krishna, Hindu, Baniani, Kalasinga, waganga washirikina pia waje hapa wasikie maneno ya Mungu. Ndio mkutano huu umekuja kuunganisha watu wote wawe kitu kimoja katika kumwabudu Mungu huyu mmoja. Ila nasikia mwalimu ametangaza mada kwenye kuangalia, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Ndivyo sivyo mwalimu? Nafikiri ndio mada ambayo imetangazwa. Na sisi kwa sababu ni waalikwa, tutaijadili mada kama ilivyokuja. Tutaijadili mada kama ilivyokuja. Japo kama ilikuwa ni usawa, ilikuwa angaliwe Mungu ndio angaliwe mtoto wake. Lakini tatizo, mbona tunakimbilia mtoto kabla ya kuangalia Mungu? Hili ni tatizo, lakini tutalitibu kwa maandiko. Semeni insha Allah. Tutalitibu kwa maandiko. Kwa sababu huwezi tafuta mtoto kabla hajapatikana baba. Lakini tutalitibu kwa maandiko. Ndugu zangu katika imani, mikutano hii ni mikutano ambayo ni mikutano tunasema ni mikutano ya amani. Kwa sababu tunazungumzia maneno ya amani. Na tukisema tunazungumzia maneno ya amani, kwa kuwa Allah mwenyewe ni amani, Mwenyezi Mungu ni amani. Mwenyezi Mungu katika miongoni mwa majina yake anaitwa As-Salam, kwa maana amani. Mwenyezi Mungu akachagua dini iliyotamu ambayo akaipa jina kwa dini al-Islam, yani dini ya amani. Bali amewaandalia Waislamu katika Qur'an, amewaandalia kwamba wakifanya mema hapa duniani atawapeleka katika Darus Salam, yani nyumba ya amani. Kwa hivyo tuko hapa kufundishana maneno ya amani. Tunaomba kila ambaye yuko karibu ashike kalamu na karatasi, andika maandiko. Wewe mwenyewe nenda ukajifanyie uamuzi kwako nyumbani kwa kupitia maandiko, na insha Allah tutajitahidi kwenda kulingana na vitabu vinavyozungumza insha Allah. Mimi ninazungumzwa naitwa Omar Hassan au Abu Saadia, ni amiri wa jumuiya ya da'wa ya Uislamu, yani Judai Da'wa Group, ndio amiri au kiongozi, chairman, nikiwa na brother ambaye yuko upande wangu wa pili akiwa ameshika simu anapiga picture, ndio spokesman wa grupu hii, secretary wa grupu hii, na brother ambaye yuko pale mbele yangu Ustadh Shaaban ndiye mwalimu ambaye katika grupu hii ana nafasi ya kuwa kama treasurer. Kwa hivyo tuko kikosi kamili na vitabu viko vitafunguliwa kama kawaida. Cha msingi pulika, we azima masikizi yako kisha usikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Insha Allah nitaomba kwa niaba ya Waislamu na kwa niaba ya watu wote ili Mwenyezi Mungu auweke mkutano huu katika chini ya hifadhi yake insha Allah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ee Mwenyezi Mungu, tuonyeshe haki kwamba ndiyo haki na utuwezeshe kuifuata.
Tuonyeshe batili kwamba ni batili na utuwezeshe kuiepuka. Ewe Mwenyezi Mungu, kila ambaye yuko katika mkutano huu tunaomba kwako wewe Allah umsababishe au mfanye huu mkutano kwake ni sababu ya kupata uongofu ambao wewe Mungu unaridhika nao. Na vile vile Mungu tunakuomba katika mkutano huu, ambaye yuko katika mkutano huu anasikiza maneno haya, iwe ni sababu ya kuacha maasi ambayo anayafanya na kufuata usawa ambao wewe Mungu unaupenda. Insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.